Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuomba na kuangalia nini maana ya kuota ama unaota mbwa. Nini maana yake ukiota mbwa kiroho? Lakini jambo la kuelewa kabisa, ndoto ni njia mojawapo ya Mungu kuzungumza na watu wake kwa lengo la kukujulisha hatari iliyoko mbele yako ama mazuri yaliyoko mbele yako, nini kitakachokuja kukupata katika siku za usoni. Utakuja kuangalia katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Tunaona sasa yeye Yusufu aliota mazuri yatakayotokea, lakini ndugu zake wakamchukia kwa vile walivyoota mazuri yanayomujia Yusufu. Tatizo likaanzia ndugu zake. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe anakupa hatari iliyoko mbele yako. Kuna hatari gani? Ndio maana sasa tunapokuja kujifunza, kuna hatari ya mtu kuota mbwa. Mbwa katika ulimwengu wa roho. Mbwa huonyesha tamaa za mwili, uovu, uasherati wa zinaa. Unaona, mtu anapoota mbwa tu huonyesha tamaa za mwili, uovu, uasherati na zinaa. Lazima uelewe hicho kitu. Unapoona tu katika ulimwengu wa roho wa ndoto, unaona vitu kabisa hivyo ni vya tamaa na zinaa na uovu. Lakini kuota mbwa anakukimbiza ama mbwa anakung'ata, inamaanisha ni kwamba unafuatiliwa sana na roho ya uzinzi na roho ya uasherati. Uasherati unakufuatilia sana, unakufuatilia sana. Ndoto hii wanaota hata watu waliookoka. Nashangaa mtu ameota habari ya ndoto, ndoto hii anakimbizwa na mbwa, maana yake roho ya uzinzi inamfuatilia ama roho ya uasherati inamfuatilia. Utaona katika Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 22 inasema, lakini imetukia kwao sawa sawa na ile methali ya kweli, mbwa amerudia matapishi yake mwenyewe. Unaona, ulikuwa umeokoka vizuri, unampenda Mungu, umeacha zinaa, umeacha uasherati, lakini ghafla tu ukaanza kuona kwamba umekuwa na tamaa kali sana. Unatamani mabinti, unatamani wake za watu, unatamani kufanya uasherati. Maana yake nini? Umerudia matapishi ya dhamani. Ile roho inakufuatilia kwa kasi sana. Kuna watu kabisa unajisikia kabisa umewaka tamaa kutembea na mtu, na kuna watu sasa wameingia kwenye mambo ambayo sio mazuri. Unashangaa kabisa naenda kununua madada poa kwa sababu ile ndoto aliyoiona kwamba anakimbizwa na mbwa ama ameng'atwa na mbwa. Maana yake kwamba unafuatiliwa na roho ya uzinzi ama uasherati. Jambo la pili, ukiota mbwa anakushambulia, maana yake nini? Mbwa anakushambulia, maana yake ni kwamba umeingizwa kwenye roho ya mashambulizi, umeingizwa kwenye roho ya uzinifu. Ukikaa kimya, utaanza kuona una hisia kali sana za uzinzi. Unaanza kujikuta una hisia kali, hisia ambazo hujawahi kutokea. Kuna mtu kabisa unashangaa unapomuona mama ama binti, unaanza kumfuatilia, unaanza kuona kwamba jambo gani hili limetokea kwangu, kwa nini imekuwa tu hivi? Unaanza kushangaa kabisa. Ile kiu ya uzinzi imeingia kwako, ghafla unaanza kufuatilia. Na kuna watu wanaanza kufuatilia kila mienendo mpaka mpate yule binti. Maana yake hilo tatizo lilianza katika ulimwengu wa roho. Na niko hapa katika siku ya leo kuikataa kabisa hiyo roho isikufuatilie kijana wangu. Katika maandiko matakatifu yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa. Hiyo ni silaha ya uzinzi imetupwa Lakini imeanza katika ulimwengu wa roho. Hemu hii roho namna gani ya kujinasua kutoka kwenye hali hii? Nikiona namna hii, unapotuamka asubuhi, jambo la kwanza kabisa la kufanya, jambo la kwanza kabisa la kufanya unapoota namna hii, chukua kitabu chako cha Biblia, angalia kitabu chako cha Biblia, kitabu cha Zaburi 51 mstari wa kwanza. Unaanza kusoma, utaisoma yote, lakini tu angalia mimi na kusomea tu kidogo. Nasema, E Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Alafu nasema unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Mstari wa tatu nasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Unaona, unaanza kuingia kwenye maombi ya toba, kwa sababu tayari roho ya uzinzi imeingia kwenye malango yako, kwenye mji wako. Inawezekana mama, unaweza ukaota mbwa anakukimbiza au unang'atwa, sio tu kwa mume wako, maana yake kuna shambulio kubwa sana katika nyumba yako, roho ya uzinzi imeingia. Inawezekana watoto, mabinti zako, vijana wako wanateseka na hii hali. Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho ili uombe, ili uingie kwenye maombi, uombe toba kwenye mji wako. Inawezekana ni mume wako anashambuliwa na roho hii, lakini Mungu amekuja kwa namna ya ndoto ili uombe na usimame na uivunje ile roho. Lakini jambo la kwanza tu la msingi la kujua ni kufanya maombi, maombi ya toba. Daudi anasema dhambi yangu i mbele yako. Hiyo dhambi iko mbele yako na kuotea familia yako, inaotea ndoa yako. Ukishaingia kwenye maombi ya toba, Mungu atakusamehe na atakurehemu. Hebu fuatisha maneno haya, useme, E Bwana Yesu, naomba unirehemu. Kama kuna kitu chochote, kuna mwanya wowote nimeuachilia kwenye mji wangu, huo mwanya na ukataa katika jina la Yesu. Naomba Yesu nirehemu, naomba Mungu unisamehe. Baada ya hapo ya kusamehewa, unaingia maombi ya kujitenganisha na roho ya zinaa. Unakataa kabisa, unaingia unakataa, unajitenganisha na hiyo roho ya uasherati iliyoingia kwenye mji wako. Inawezekana ni wewe ama watoto wako, unafunga kabisa hiyo milango kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila lango ambalo limeachiliwa kwenye mji huu kutesa familia hiyo katika roho ya zinaa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa roho ya zinaa, nakataa roho ya uasherati kwa kijana huyu, kwa mama huyu, kwa mtoto huyu, katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Ninavunja kila mashambulizi ya zinaa, kila roho ya zinaa, namtenga mbwa huyu na huyu mama kwa damu ya Yesu Kristo mfalme hai. Natakasa familia yake, natakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatakasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa mji wake na ninatakasa kila kitu, mwili wake kwa damu ya Yesu Kristo. Kila sumu iliyoingia kwenye mwili wake kupitia ndoto ninaifunga kwa watoto, kwa baba, kwa mama, kwa damu ya Yesu Kristo mfalme hai. Ninaharibu kila milango yote yaliyojipenyeza hii roho ya zinaa katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umemweka huru katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa jina langu naitwa B.A. Laurent. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa ajili ya ndoto zingine ili tupate kufahamu na kuelimishana zaidi kwa namba hii 0765915604, na Mungu akubariki. Amen.